Impartation, impartation, impartation. So powerful. Watu wengi leo hawawezi wakatembea kwenye impartation kwa sababu wanasema Mungu, sisi Mungu tunatosha, tutaomba Mungu atatupa upako. Ngoja nikwambie kile ambacho nataka kukifanya, kuna watu wamekifanya miaka mingi iliyopita. Huduma ambayo unaitafuta uifanye, kuna watu wamefanya miaka mingi mingi iliyopita, mingi. So their spirit is in this world, roho zao ziko hapa duniani. So what you need is impartation to tap that mantle to the higher level. Oh, hallelujah. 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 Mantle huwa haifi. Mantle can never die. Can never die. Can never die. Mantle can never die. Can never die. Can never die. If you want to function powerful. Nazungumza na watumishi wa Mungu, vijana kama mimi, wengine wananisikiliza, wananitazama. Ngoja niwaambie, ukitaka ufike hatua, what you need is impartation. Wakati mwingine unafunga na kufunga na kufunga na kuomba, lakini wakati mwingine hujayaona matokeo. What you need wakati mwingine is impartation. Very, very important. Impartation. Impartation. Very important. Ili uende hatua, kafike hatua, impartation. Kuna siku nikawa najiuliza wakati nasoma ile andiko la Hesabu, kwa nini Mungu hachukui sehemu ya roho yake, sehemu ya roho yake anawapa hawa watu 70? Anasema nitachukua sehemu ya roho yako Musa, nitawapa hawa. Very strategic impartation. Mungu yuko very strategic. Ili kusudi uende utembee sawasawa na yale mafuta. What you need is impartation. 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 Okay, jambo la nne. Jambo la nne. You want to tap the grace. You want to receive the grace. Grace of a man of God. Neema ya life coach anayekufundisha. Na wewe uwe leader, uwe kiongozi mkubwa. Kuna watu wengine wana inspire, wanakuwa inspired na wanasiasa. Anamwangalia kiongozi fulani fulani, huyu natamani niwe kama yeye. Huyu natamani nifanye biashara kama huyu. So it's better to do these things. Jambo la nne, kusikiliza tapes, video zake za mafundisho, kuhudhuria semina au ibada zake, au kama ameandika vitabu, kusoma vitabu vyake, au kuwa chini ya malezi yake kwa bidii. Through listening his tapes, videos, attending seminars, reading his books, or hacking diligently in his mentorship. Nataka kuwa kama yeye. Sikiliza mafundisho ya mtumishi wa Mungu. Nenda YouTube, Google, nenda YouTube, chukua yale mafundisho, download, sikiliza, sikiliza mpaka roho ikuingie. Maandiko anasema aliposema nami roho ikaniingia. The spirit entered me. The more you listen, the more you listen, the more you listen, unaanza kufanya, kuna vitu vinaanza kutokea, kuna mambo unaanza kuyapata, unaanza kutenda, kuna mambo Roho wa Bwana anaanza kuyatumia kupitia ekopelo, naanza kutembea nao. Soma vitabu, tafuta vitabu. Vitabu ni siri kubwa, soma. Halafu naanza kupokea ile spiriti, inaanza kutembea na wewe, inaanza kusimama na wewe, unaanza kuyaona matokeo. Ni muhimu sana kuelewa hicho. Tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Mordekai na Esther. Mordekai alikuwa mlezi wa Esther. He was a mentor of Esther.
Soma Biblia, it was interesting when I was reading this scripture. Ngoja nikusomee na wewe, unaweza ukawa ukashangaa kitu ambacho mimi nilikiona pale. Maandiko anasema kwenye ile Esther, kitabu cha Esther sura ile ya pili, Esther sura ya pili mstari ule wa 10, na tutaruka tutaenda mstari wa 20. Esther mstari wa 10 na mstari wa 20 anasema hivi: walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. So Esther was following the instruction of a mentor. Alikuwa anafuatilia maelekezo ya mlezi. Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. So our success is in following the instruction of our mentor. Mafanikio yetu yako kwenye kufuatilia kile ambacho walezi wetu, wachungaji wetu, life coach, walimu wetu wanavyotufundisha. Soma ule mstari wa 20, very interesting. Mstari wa 20 unasema hivi: Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza. Kwa maana Esther alikuwa akiyashika, pigia hilo mstari neno, kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye. So kuna wakati Esther alikuwa yuko huru, anapokea mentorship kwa mbali. Maandiko anasema bado alikuwa anafanya follow up, anasikiliza zile mentorship ambazo anazipokea kutoka mbali. Bado anakumbuka hata alipokuwa mdogo, bado kuna vitu alikuwa anavisikiliza, na saa hizi bado ana follow up that mentorship instruction. So ukitaka ufanikiwe, hakikisha hauignore maelekezo au wosia wa mentor. Mentors, they are very important. Very, ni wa muhimu sana ili uende mbali kwenye huduma. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo mentors wamevifanya, kuna some struggles, kuna problems, kuna mambo ambayo wame encounter ambayo wewe hujaji encounter, ambayo wewe hujayapita bado, ambayo wewe hujayafanya bado. So ukipewa instruction usipite hapa, ukipewa instruction usifanye hiki. Ni muhimu sana kukaa ukaelewa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. What you need is haki ni mentorship. Paulo anawaambia Wakorintho, nifuateni mimi kama jinsi ninavyomfuata Kristo. So a mentor, he has another man. Yani mlezi naye ana mlezi wake. Paulo anawaambia mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. So any mentor who can follow Christ is not deserved to be a mentor. Bwana asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye hamfuati Kristo hafai kuwa your mentor. I'm speaking with a young minister here. Unahitaji kuwa na mtu ambaye anamfuata Kristo. Yeye ni kielelezo. Kama umeolewa na mwanaume ambaye hamfuati Kristo, you are in danger. Hajajisubmit sehemu yoyote, you are in danger. What you have to know, yoyote ambaye unamfuata awe anamfuata Kristo, awe na reference, awe na mlezi, awe na reference. We have to learn from you. Unajua kwa nini watu wengi leo wanapotea? Destruction comes ni kwa sababu they are not ready to submit. They are not ready to submit. Mentorship, listen tapes, very important. Mi kuna watu ambao wameni impact ministry zao powerful. Wengine hata sijawahi kukutana nao, wengine hata sijawahi kuwaona kwa karibu hivi, naishia tu kuwaona kwenye video, Wameimpact maisha yangu tremendously, powerfully, na nawafuatilia. I'm diligent to learn from them. Wamefanikiwa kwa namna gani? Wameenda kwa namna gani? Lakini pia nimefanikiwa kukaa na fathers wa mababa kwenye nchi yetu hii. Sometimes kuna vitu nimejifunza kwao vya muhimu vinanisaidia ili niendelee kukua, lakini bado najifunza mpaka sasa. So anyone, if he wants or she wants to succeed, must have a mentor to learn. Jifunze, huwezi ukafika for your own. Maandiko anasema heri wawili kuliko mmoja, heri wawili kuliko mmoja. Kwenye ulimwengu wa roho, wawili ni bora zaidi ya mmoja. Ukiwa na mentor ni rahisi zaidi kuvuka kuliko kuwa peke yako. So sikiliza mafundisho kwa njia ya tapes au kwenda kanisani, seminars anazoandaa, vitabu ni jambo la msingi sana na la muhimu. Fata maelekezo kama ilivyokuwa kwa Esther, alifata maelekezo ya Mordekai, utafika salama. Jambo la tano, walking with a man of God and serving him with all manner of honor and respect. Kutembea na mtu wa Mungu na kumtumikia kwa heshima na nidhamu zote. Unatembea na mtumishi wa Mungu, walking with the man of God and serving him with all manner of honor and respect. Unatembea na mtumishi wa Mungu na kumtumikia, na kumtumikia. You have to minister under someone. Seme tu, mimi mtumishi wa Mungu najitosheleza. You are ministering under one. Una minister under one. Always you have to minister under someone. So your success is so important. Ni muhimu sana kuelewa hichi kitu. You are ministering under someone. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitabu kile cha ngoja nikusomee maandiko na maandiko machache hapa, wacha nikusomee na utabarikiwa. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 3, Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12. Maandiko yanasema, mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana? Hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Hapana nabii. Hawakusema wamuulize Bwana kupitia wao. Walitafuta a prophet of God, a man of God, so that they can ask. Wanatafuta mtumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie, kuna mambo usifanye kwa akili yako. Tafuta kuuliza kwa mtumishi wa Mungu. Ukitafuta kuuliza, kuna mahala utaenda. Sikiliza haya maneno, ili tumuulize kwa yeye. Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Huu mstari ndio unanifurahisha zaidi. Anasema yuko hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyo. Oh, haleluya. Alipojua tu ya kwamba huyu alikuwa anatumika chini ya Eliya, akasema huyu mtu ana neno la Bwana. So